Jamani, katika kipindi chetu cha kusikia neno la Mungu katika mtandao wetu wa Facebook na YouTube tumefungua tangu wakati huu. Tutaendelea kufundishwa maneno ya Mungu, tutafundishwa, tutahubiri. Ukiwa na ulizo yoyote kuhusu maneno ya Mungu, utaweza ukatuandikia chini komantere yako au ulizo yako, utaweza ukauliza, mimi nina tatizo hili, utaweza ukaniambia je, au utatufundisha je, na tutasaidiana katika maneno ya Mungu. Mimi ni mwalimu na mwinjilisti Okito Francois. Nitapenda kabisa kila aliye na tatizo au aliye na tatizo katika hali ya kutafuta neno la Mungu kulijua zaidi au tafsiri fulani ya neno fulani hauelewe katika Biblia, jisikie huru kutuandikia ujumbe kidogo. Swali lako litaweza kuwa namna gani? Mimi sielewe hiki, itaweza kuwa tatizo gani? Au mimi sielewe hiki, wengi wanasema hivi, itaweza kuwa namna gani? Ukweli ni nini? Kwa sababu ukweli sio kwamba mimi ninaleta ukweli nje ya neno la Mungu. Sisi sote tunajifunza kupitia neno la Mungu. Yaani, kama ninasema haya ni kwa sababu ulimwengu kwa leo inakuwa na mafundisho ya kila aina, tena yanayopotosha watu. Ndio maana Mungu amenipatia hiyo msukumo kwamba tufundishane, tusaidiane kwa ajili ya safari ya kwenda mbingu. Sio kwamba mtu aonekane kwamba labda wengine hawajui kufundisha, labda wengine hawajui kuhubiri, lakini sio hivyo, ila tunataka tusaidiane kama watumishi, wajakazi, watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wana safari ya kwenda mbingu. Kwa kuwa kama tukiangalia, tusema aseme tutafute, tuegamie katika madini na makanisa na watumishi wetu jinsi wanavyotufundisha, utaweza ukajikuta kwamba sehemu uliyokuwa na sehemu unakuwa na sasa, sehemu mahubiri inakuwa kama vile inakuwa tofauti. Lakini utajiuliza, je, Mungu amebadilika? Mungu amegawanyika? Kuna Mungu wa Afrika kwa watu ambao wako Afrika, na kuna Mungu wa Ulaya kwa watu ambao wako Ulaya. Mungu hajabadilika, hajageuka, ila watu wanaingiza kitu fulani tofauti katika hali ya katika mahubiri na katika hali ya kufundisha. Wamoja, acha tuseme wazi, wamoja kwa ajili ya kutafuta maslahi wanapenda kuficha ukweli juu wafundishe wahubiri kutokana na mapenzi ya wale ambao wamewaweka pale. Ni hicho ambacho tunataka tusaidiane, kwa sababu Biblia inasema hivi, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kutokujua neno. Lakini wakati utapata mtu wa kukufundisha, wa kukuelewesha andiko fulani linasema hivi, fulani alisema hivi, lakini wewe utaweza ukatusaidia, nina mashaka kwa ajili ya andiko hili, kwa sababu wengine wanatafsiri kwa hii ngambo, utaweza ukatuambia nini? Hiyo ninajitolea kusema kwamba wana wa Mungu wajue neno la Mungu. Wana wa Mungu Wajue uhakika neno la Mungu linasema nini, kwa sababu utaweza ukapotea unakosa mbingu kutokana na imani ambao walikupandikiza, walikuweka amo mahubiri tofauti na jinsi inavyostahili kuwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawaomba sana kusema kwamba karibuni kwenye channel yetu ya Facebook pamoja na YouTube, ambapo tutakuwa tunahubiri, tunafundishana maneno ya Mungu kwa ufasaha kabisa, ili wana wa Mungu wapate chakula chenye kuivya cha maana. Narudia hapo na kusema kwa kumaliza kwamba neno lolote lile ambalo utaweza kuwa nalo katika hali ya kiroho haulielewe, labda unalisoma neno la Mungu lile hauelewi inasema nini au unataka sema nini, na unataka kujua mengi, uwe huru kutuandikia pale chini, mimi mtu fulani, ikiwezekana unatia na namba yako ili tujue hata kukupata kibinafsi juu ya kukwambia kuhusu jambo fulani, kuhusu andiko hili liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi, na tutasoma neno la Mungu na tutatafsiri neno la Mungu jinsi lilivyo, na tutakuwa tunasaidiana, na hiyo ni kwa ajili ya kujengana, pia kuletea Mungu utukufu. Basi jamani, tuzidi na tuambiane, tusubscribe, tuingie kabisa katika channel yetu ili tupate kufunzwa mengi kuhusu maneno ya Mungu. Haitakuwa channel ya mambo ya usutwa, mambo yenye haina kichwa na miguu, ni vitu vya kiresponsable yenye heshima yao, na ile itapendeza na kuletea Mungu utukufu. Basi usisahau kwamba Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Ukisikia mubaya utajengeka mubaya na utapotea, lakini ukisikia vizuri utajengeka vizuri na uzima wa milele utaupata. Mungu awabariki. Tuonane siku nyingine katika mafundisho yetu. Asante. Kwa hiyo tunamalizia kusema kwamba msisahau katika Facebook tunapatikana katika neno au jina Okito Francois. Lakini katika YouTube yetu utatufata au mutatufata katika Minister Okito Francois. Minister c'est-à-dire au ina tafsiri ya kwamba mtumishi Okito Francois. Kwa hiyo huko mkiingia tutafata mahubiri, tutafata mafundisho na question au ulizo yenye mtu atakuwa iko nayo. Tutaenda ku YouTube, alafu tutafundisha, tutatafsiri andiko lenye unajua kama hili andiko linanitatiza, tutalitafsiri vizuri vizuri pamoja, alafu utapata jibu katika ulizo yako. Ninasema tena kwamba katika YouTube yetu utaingia Minister Okito Francois au mtumishi Okito Francois, lakini mule inaandikwa Minister Okito Francois. Katika Facebook Ni jina tu Okito Francois. Kwa hiyo subscribe, tuingie tufunzwe maneno ya Mungu, kwa sababu bila maneno ya Mungu uzima wetu hauna maana. Asante sana, Mungu awabariki.